Hivi ni kwa nini mnajishughulisha na kuweza kuzuru nafsi za watu wengine wasiokuwa na hatia? Ninakuagiza, hata hizo nguvu alizonazo mimi ndiye niliweza kumpatia. Nikitaka kuzichukua ni muda wowote nazichukua kuanzia sasa.
Hata kama hutaki salamu yangu, naomba unipe walau muda kidogo na shida na wewe.
Mpaka nasimama hapa inamaanisha tayari nimeshakupa muda, hivyo jitahidi kutumia muda wako vizuri.
Mke wangu, nimemisi sana uwepo wako, pia nimemisi tabasamu lako, na ukumbuke wewe ndiye ndege tuli wangu uliye ndani ya nafsi yangu. Na kuhusu tukio lililotokea, mimi niko tayari kurudisha pasi kwa maadui, hali ya kuwa golini kwangu hakuna kipa.
Umemaliza kuongea? Imbe, sikiliza nikwambie, kama mechi tayari dakika 90 zimeshakwisha. Pia kumbuka, hii ndio ilikuwa nafasi yako ya mwisho. Uwe na maisha mema.
Warda.
Sikiliza nikwambie, wewe mwanaume, kuanzia leo sihitaji uwe karibu na maisha yangu. Naomba ufate mambo yako, niendelee na maisha yangu.
Wewe kwa nini umefanya hivyo?
Mbona mtawala hajafika?
Ndio muda wake, hivyo kaa kwa kutulia.
Ardhi ya kijiji hiki inawaka moto. Inatupaswa kuwa makini. Tusipokuwa makini, hofu inaweza kutuua. Nina taarifa mbaya kuhusu yule kijana.
Ndugu yangu Sengula, mimi nimekuelewa vizuri, ila mimi nakuona wewe bado na mapungufu. Kwa sababu gani? Haiwezekani upikiwe chakula utengewe hichi hapa mpaka na mume wake anakuruhusu. Bwana kula, lakini unakataa. Oya, ingekuwa ni mimi ningeichapa, yani ningeichapa mpaka ichanganyikiwe. Unafeli wapi?
Unajua kuna muda huwa natamani kukutana na watu sahihi kwenye maisha yangu, lakini naona Mungu leo kanipatia mtu ambaye sio sahihi. Labda nikwambie kitu kimoja tu.
Sikufanya kwa kupenda. Ni ushawishi aliuleta mke wake, na baada ya kunielezea masuala mengi katikati ya ndoa yao, kuna vitu vingi ambavyo vimejificha ambavyo hakuna mtu yote anayevijua tofauti na mimi. Na mimi nilitenda msaada baada ya kuelezewa, nikaingiwa na huruma, lakini ilikuwa ni kwa mara moja tu. Kwa sasa naona kabisa siko na mtu sahihi.
Sasa
Siku nyingine ukiwa na akili timamu tunaweza tukazungumza.
vijana mnafeli sana. Chakula hichi hapo unashindwa kula, umetengewa. Umeruhusiwa bwana, tumekupikia chakula kula. Kwa nini vitu haviangukii kwangu? Shit.
Cha kushangaza, hana kivuli, na najiuliza, sijajua anaishi yeye kama nani. Hivyo basi, nitakachokizungumza kuna kichwa, utakachokisikia ziba masikio yako. Sasa vita ndio imeanza, mbele mbele yao, nyuma nyuma yao, iwe mchana iwe usiku, mpaka ushindi upatikane.
Kaka Benardo, shikamoo.
Marahaba. Pako. Da, umekuwa sana. Vipi, umetoka wapi?
Natoka malishoni kuiandalia mifugo chakula.
Oh.
Kaka Benardo, ulikuwa umelala wapi? Mbona kichwani kama na nyasi?
Kama sina uchafu mimi.
Ebu.
Kwa hiyo mimi nenda nyumbani mdogo wangu.
Kaka Benardo, mbona siku hizi hauji nyumbani? Halafu pia nasikia kuna taarifa tata za msiba.
Nenda nyumbani ukapumzike.
Mzee, nahitaji utimize ahadi yako kama mimi nilivyotimiza majukumu yangu. Nywele hizi hapa.
Una uhakika?
Ndiyo, nina uhakika.
Benardo, mwanangu, nitaitimiza ahadi yako kwa wakati mwingine.
Sawa.
Ni muda mwingi sana umesumbua, lakini hatima yako imeshafika. Namaanisha unakufa.
Shikamoo. Kaka Benardo, ulikuwa umelala wapi? Mbona kichwani kama na nyasi?
Kama sina uchafu mimi.
Ebu.
Lakini hatima yako imeshafika. Namaanisha unakufa.
Shika. Natambua lengo ni kuchukua mkojo wangu, lakini umechelewa. Mimi wanakojoa alfajiri sana kabla sijaingia katika majukumu yangu. Hivyo basi, nadhani hizi nywele zitakufaa. Kama umeshindwa, kaa mbali na hili, maana sitahofia chochote. Dogo, nitakuua.
Hivi ni kwa nini mnajishughulisha na kuweza kuzuru nafsi za watu wengine wasiokuwa na hatia? Ninakuagiza, hata hizo nguvu alizonazo mimi ndiye niliweza kumpatia. Nikitaka kuzichukua ni muda wowote nazichukua kuanzia sasa. Kamwambie sasa, muda wowote nitazichukua nguvu hizo, na kama mtaendelea nitawafanya kitu kibaya ambacho hamtoweza kukisahau.
Kilua nina mti wangu Kilua, nitaupataje maua? Kilua nina mti wangu Kilua, nitaupataje maua? Kilua nina mti wangu Kilua, nitaupataje maua? Nina mti wangu Kilua, nitaupataje maua?
Twaibalanga mikongo, twaibalanga mikongo, twaibalanga mikongo, twaibalanga mikongo.
Siwezi kukukaribisha kwa sababu tayari umeshajikaribisha mwenyewe.
Ni kweli, lakini sina muda wa kupoteza. Naomba nikuombe kitu kimoja. Kama hautojali, basi naomba tuungane tumwangushe Mwalimu.
Kendrick, hivi una akili sawa sawa? Na kujua vizuri sana, ulishawahi kuniangusha mambo mengi tu, hivyo katika hili halitawezekana.
Hilo ninalijua sana, lakini hizo zilikuwa ni zama za zamani za urindi na ulimbombo. Tafadhali ungana na mimi. Endapo utakubali, nitakumegea sehemu ndogo katika hazina yangu.
Kendrick, wewe nakufananisha na kutikavu ambalo likidondoka haliachi alama, na pia wewe nakufananisha na jani bichi ambalo likidondoka huacha doa. Kwa hiyo mlango ulioijia ndio utakaotokea.
Akilimali, kumbuka ya mnyonge haizai pacha. Hivyo na kuachia swali katika jibu langu. Muda si mrefu nitarejea majibu yangu.
Hayo ni maneno ya mkosaji, na maneno matupu hayavunji mfupa.
Unaweza ukaondoka, huniwezi kwa lolote. Hata ukija na vishawishi vya aina gani, hutoniweza. Maana mimi ndo akili mali, kila jambo natumia akili.
Kendrick, ujio wako nilitarajia utafika. Eleza kilichokuleta.
Mwalimu, mbona unanipeperushia ndege niliyemuwinda muda mrefu?
Siwezi kuona wanapata shida watu wasiokuwa na hatia.
Mwalimu, naomba fanya jambo moja. Niachie huyu tu, sitachukua tena mtu mwingine.
Acha unachofanya.
Palaso, ini la ng'ombe huliwa na watu hata walioko mbali. Itakugharimu. Niachie tetere wangu.
Kendrick, naona sasa hauna adabu. Umeamua kunikata jina. Labda nikuambie kitu. Kila kilicho na nyama na damu chini ya jua kamwe hakidumu milele.
Chunga kidole na jicho, ncha kali kwenye macho. Maneno yangu usiyadharau, maneno yanaumba. Nimekubali ukubwa jalala, japo maneno yake dawa. Maneno yangu usiyadharau, maneno yanaumba. HAZIKWI,